بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwanan illa ala dhalimin wassalatu wassalam ala almabuthi rahmatan lilalamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wasikilizaji kwa ujumla na watazamaji, hasa wale wa kidato cha kwanza, leo hii tunakutana kwa mara nyingine katika mwendelezo wa mada yetu au sura yetu hii ya Qur'ani, hususan katika mada mbalimbali ambazo tulitoka kuzielezea katika somo lililopita, na tulikuwa tukiendelea na kuifahamu Qur'ani pamoja na kufahamu majina mbalimbali yaliyopewa hii Qur'ani na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii tunaendelea na jina la pili ambalo ni Alkitab. Qur'ani imepewa au imeitwa kwa jina la Alkitab. Alkitabu maana yake ni kitabu pekee. Kwa lugha ya kigeni au kwa lugha ya Kiingereza tunaweza tukasema ni unique book, kwamba hakuna kitabu mithili ya Qur'an. Hakuna kitabu kinachoweza kufanana na Qur'an, iwe ni kimuundo, iwe ni kimaana, iwe ni kwa namna yoyote. Qur'ani ni kitabu pekee, na ndio maana ndani ya Qur'ani kimeitwa kwa jina la Alkitab. Haya tunayapata wapi? Tunayapata katika sura ya pili aya ya pili, Suratul Baqara aya ya pili, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake na ni uongozi kwa wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitabu cha Qur'ani ni kitabu kikamilifu kisicho na upogo wala dosari yoyote, wala hakina mfano wa kitabu chochote, kama tulivyosema, kimuundo, kimaudhui na hata uwasilishaji wa maudhui hayo, hakuna kitabu kinachofanana na Qur'an, na ndio maana kimepewa kwa jina la Alkitab. Jina lingine ni Al-Mashaf, yani maana yake ni mkusanyiko wa kurasa mbalimbali, na hili ni jina ambalo ni mashuhuri lililotumiwa na masahaba vipenzi, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kukamilika tu Qur'ani kushuka na kuwekwa katika kitabu ambacho tunakiona hivi leo. Kwa hiyo masahaba wakaliita kwa jina la Al-Mashaf, Al-Mashaf ambao na sasa hivi bana niletee msahafu, yani Al-Mashaf, kwamba ni mkusanyiko wa kurasa mbalimbali ambapo wamelitumia katika kipindi hiki masahaba ridwanullah katika kuiita Qur'an. Lakini jina lingine ni Al-Furqan. Al-Furqani maana yake ni kipambanuzi cha haki na batil. Ukitaka kujua hii ni haki na hii ni batil, basi soma Qur'an, jifunze Qur'an. Sasa kwa kuwa Qur'ani inapambanua haki na batil, ikapewa jina la Al-Furqan. Ukitaka kujua ukweli na huu ni uongo, basi isome Qur'an. Ukitaka kujua hili ni zuri, hili ni baya, ukitaka kujua hili ni jema, hili ni ovu, ukitaka kujua huu ni ukafiri au huu ni Uislamu, huu ni ushirikina na hii ni tauhid, basi utayapata yote hayo ndani ya Qur'an. Ndio maana ikaitwa na jina la Al-Furqan. Na haya vile vile tunayapata katika Qur'ani hiyo hiyo sura 25 aya ya kwanza, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema tabarakalladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Imetumika hapo neno Furqan, tabaraka alladhi nazzala al-furqan, ametakasika yule ambaye ameishusha Qur'an, ameshusha kipambanuzi cha haki na batil, ala abdihi, kwa mja wake mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mpaka mwisho wa aya kama ambavyo inatafsiri. Jina lingine lililopewa la hii Qur'ani ni adhikru, yani ni mawaidha. Qur'ani ni mawaidha au ni ukumbusho kwa wale ambao wanataka ukumbusho, kama wameghafilika, kama wamejisahau katika maisha ya kidunia, basi Qur'ani kwa wao ni adhikru, yani ni mawaidha au ukumbusho, na mwenye kukumbuka ni yule amchaye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayapata wapi? Katika Qur'ani sura ya 15 aya ya 9. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndio ambao tulioshusha hii dhikri, kwa maana ya mawaidha, ukumbusho, na wa inna lahu lahafidhun, na sisi ndio tutakayo ihifadhi. Kwa hiyo jina la dhikru ni katika miongoni mwa majina ya Qur'an. Kadhalika vile vile at-tanzil, jina la sita la Qur'ani lililopewa Qur'ani ni at-tanzil, yani ni mshuko au wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jina hili linasisitiza kwamba Qur'ani ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kilichoshushwa kwa njia ya wahai kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyoona katika kuitafsiri au katika kudadavua ile maana ya Qur'ani kisheria. Kitabu cha Allah kilichoshushwa kwa njia ya wahai kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa malaika Jibril, ili awaongoze walimwengu wote kwa kutumia hiko kitabu cha Qur'an. Haya vile vile tunapata katika Qur'ani sura ya 26 aya ya 192. Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje? Anasema wa innahu latanzilu rabbil alamin, wa innahu latanzilu rabbil alamin. Kwa hiyo utaona hapo neno limetumika tanzil kwa maana ya Qur'an. Kadhalika vile vile jina la saba miongoni mwa majina ya Qur'ani ni al-hukmu, yani kitabu pekee kinachostahiki kumhukumu mwanadamu. Mwanadamu ameumbwa hapa duniani na Allah subhanahu wa ta'ala, na haiwezekani mwanadamu kuachwa hivi hivi aishi maisha anatakayo yeye. Ni lazima Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amemwandalia mwongozo wa maisha, namna gani aishi, na akienda kinyume na hayo ambayo ameagizwa, nini kitakacho mpata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana kikaitwa ni al-hukmu, yani kitabu pekee ambacho kinamstahiki kumhukumu mwanadamu. Hukumu yoyote kinyume na hukumu ya Qur'ani, hiyo tunaita ni upinzani au ni uasi dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni dhulma. Huku ni kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu sisi ni waja wake. Kwa hiyo ana haki ya kutupa mwongozo kwamba ishini hivi, na atakayeenda kinyume atapata adhabu hii. Ni haki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo hii watu wamekuja na miongozo yao na hukumu zao za kutaka kuwaongoza binadamu. Kwa hiyo tunasema huo ni uasi au ni upinzani dhidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tunayapata wapi? Katika Qur'ani sura ya 5 aya ya 44. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, na wasiohukumu kwa yale aliyoteremsha Allah subhanahu wa ta'ala, basi hao ndiyo makafiri. Na katika aya nyingine akasema faulaika humul dhalimun, na katika aya nyingine vile vile akasema faulaika humul fasiqun, hao ni mafasiq, hao ni madhalim na kadhalika na kadhalika. Hii kuonyesha kwamba Qur'ani kinaitwa kwa neno la al-hukmu. Ama neno lingine au sifa nyingine au jina lingine la Qur'ani ni al-hikma. Qur'ani ni al-hikma, yani ni kitabu pekee chenye hikma. Hikma, ukitaka kuipata hikma basi soma Qur'ani. Hikma isiyo na nini? Isiyo na kikomo.
Qur'ani ni kitabu cha Allah ambaye ndiye chimbuko au source la elimu na hikma. Hikma zote source yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, au chimbuko lake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Elimu yote chanzo chake, asili yake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa kuwa Qur'ani imekusanya elimu, imekusanya hikma, kwa hiyo Qur'ani ni al-hikma, yani kitabu pekee chenye hikma isiyo na nini, isiyo na hikomo. Mtu anaweza akajiuliza hikma ni nini? Hikma ni jambo la sawa sawa. Hikma ni jambo la sawa sawa lililofanywa kwa namna ya sawa sawa katika mazingira na wakati wa sawa sawa ili kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndio maana ya hikma. Na hiyo ndio Qur'ani. Yaani Qur'ani ni hikma na humuongoza binadamu aishi maisha ya kihikma, aishi maisha ya sawa sawa kwenye mazingira ya sawa sawa na kwa wakati uliokuwa sawa sawa, ili aweze kufikia malengo yaliyokusudiwa ambayo ni kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jina lingine ni Ashifau. Ashifau yani Qur'ani ni ponyo au dawa pekee. Hatusemi kwamba Qur'ani ni kama paracetamol, kwamba ukiumwa malaria basi ukisoma Qur'ani au hatusemi kwamba ukiumwa kansa so. Qur'ani ashifau kwa maana ni dawa pekee ya kuponya maradhi ya nafsi. Hii nafsi au nafsi za wanadamu zinakuwa na maradhi. Maradhi makubwa ya nafsi ni ukafiri, ni ushirikina, ni unafiki na ni uasi wa kila aina. Haya ndio maradhi ambayo yamo ndani ya nafsi za wanadamu. Sasa ili maradhi haya yaweze kuponyeka, basi yanahitaji muongozo, na muongozo wenyewe ni Qur'ani. Yanahitaji ponyo, yanahitaji dawa, na dawa yenyewe ni Qur'ani, na ndio maana ikaitwa Ashifau. Qur'ani imejizatiti katika kuyaelezea magonjwa haya tuliyotoka kuyataja, ili kila mtu mwenye akili iliyokuwa ya sawasawa aweze kuyafahamu vizuri na kujua namna gani aweze kuyatibu maradhi hayo. Na ndiyo yalivyo sasa hivi, jamii nyingi ya wanadamu sasa hivi maradhi haya yametawala katika nafsi zao. Ukafiri umekithiri, ushirikina umekithiri, unafiki umekithiri na uasi wa kila aina umekithiri. Kwa hiyo hawana budi binadamu kuifuata Qur'ani ili iwaponye na magonjwa haya ya nafsi. Kwa hiyo Qur'ani imeitwa kwa ashifau. Ama neno lingine, sifa nyingine ni arrahmat, yani rehma kwa watu. Vipawa vinavyomfanya mwanadamu atofautiane na wanyama ni viwili, ni akili aliyopewa mwanadamu pamoja na elimu aliyoruzukiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vipawa hivi vikitumika bila kufuata mwongozo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hupelekea huyu binadamu kufanya uharibifu katika ardhi kuliko wanyama wa aina yoyote ile. Sasa binadamu akitumia akili yake na elimu aliyotunukiwa kwa kufuata mwongozo wa Qur'ani, basi huyu mwanadamu anakuwa yuko juu na anakuwa ni bora kuliko viumbe vyote, ikiwa ni wanyama, ikiwa ni majini na ikiwa wakati mwingine hata malaika. Kwa hiyo tunasema Qur'ani ni arrahma, kwa maana ni rehma kwa watu. Watu watumie vipawa vyao kwa ajili ya kupata ule ubora uliokusudiwa na kuwa juu juu ya viumbe vingine vyote. Ndugu zangu, kwa kuwa muda wetu ni mfinyu, hautoshi, turidhike au tuishie katika kuyaangazia majina haya, na insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala akitujalia afya na uzima, tutaendelea na vipindi vyetu hivi kwa ajili ya kuangazia majina mengineyo yaliyopewa hii Qur'ani na kadhalika. Tutaingia katika vipengele vingine tulivyotoka kuvitaja hapo mwanzoni, ambavyo wewe mwanafunzi wa kidato cha kwanza unapaswa uvifahamu ili vikuongoze katika maisha yako, lakini vile vile vikuwezeshe katika kufanya vizuri katika mitihani na majaribio mbalimbali. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.